Wenu. Mtoleeni mtu wenu bwana mimi. Nitoleeni mtu wenu. Sitaki kufanya vitu ambavyo nikija kuonekana mtu wa tofauti. Mimi sitaki. Naomba mumtoe mtu wenu.
Nisamehe, nimekiri
Waandishi wa habari mimi unanileteaje kwa mambo unasababisha mwenyewe? Bwana mimi sitaki. Mimi sitaki. Usinitie dhambini.
Ebana, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse alama ya kengele subscribe, utakuwa umenisapoti. Tuendelee kusumbua mjini, tuendelee kutanua mabawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, Simi Zompa again. Jamani, tupo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia majambo yetu yanaendelea. Lakini kabla sijaendelea, nataka niwakumbushe jamani, ndugu zangu, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran huda linasi wa bayinati wal furqani wa man shahida minkum shahra falyasum wa man kana maridhatun aw ala safarin faidatun min ayamin ukhra. Jamani, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ndani ya mwezi huu imeshuka Qur'ani tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Basi jamani, tuupokee na tufanye mambo mema. Ambaye amejaliwa na Mwenyezi Mungu afya njema aweze kufunga, na yule ambaye anaumwa ama yupo katika safari imetoka ruhusa kwake aachie siku moja ama siku mbili kama anatumia dawa, lakini anatakiwa azilipe baada ya mwezi kuisha. Kwa hiyo jamani, nimewapa ukumbusho kidogo ya, kwa sababu ni jukumu letu kukumbushana. Sasa tunaendelea jamani na jambo letu, niko na mwanangu sana hapa Kidali Mbavu, hebu wasalimie mwanangu.
Yeah. Assalamu alaikum. Ah, Crescent hapa. Niko na mwanangu Zompa.
Ya jamani, swala zima ambalo limenifanya leo niko hapa na niko na mwanangu. Mwanangu ni mwenyeji sana maeneo haya. Kwa yeye huku maeneo haya anaelewa vizuri sana. Jamani, kuna bidada mimi alinipigia simu na katika kunipigia simu aliniomba, Bwana Zompa, na kuomba sana sana sana, mimi nina changamoto yangu. Umeona, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla hujaisha, kakaangu, naomba uje unisikilize. Umeona, na mimi ndo nimesogea hapa ili niweze kumsikiliza. Sasa kipindi nakuja nilimpigia simu, umeona, aliniambia tukutane, yeye tutamkuta hapa darajani. Aliniambia tutamkuta hapa. Kwa mimi nikasema ngoja nifike nifungue kipindi changu, alafu nimpigie simu ili aweze kufika, alafu ndo tujue tuna maana hajanieleza chochote.
Okay, mcheke.
Kwa ngoja nimtwangie hapa
Mcheke.
aniambie tukutane naye na maneno yako na makelele hapa. Oa ndugu yangu. Oa nakupigia kaka na shuti. Ah, niko huku nani maeneo ya Buguruni. Ah, poa. Ngoja jamani tumpigie simu bidada hapa tumwambie sisi tumeshafika aje tumsikilize ana jambo gani jamani, mwezi mtukufu huu. Na nimwambia dadangu bwana, mwezi mtukufu sitaki niwafutulishe wa mashabiki zangu uje vizuri. Dada, habari? Bwana, mimi niko darajani hapa, nimefika, niko juu kabisa ya daraja, nimepanda juu hapa.
Okay, mimi niko kwa chini hapa kidarajani.
Uko chini? Ah, basi naomba nikusumbue, panda darajani juu hapa. Katikati hapa daraja utanikuta hapa.
Ah, sawa.
Haya. Jamani, bidada yuko chini hapo, ameshafika kwa muda si mrefu atasogea hapa. Mimi sijajua leo kuna jambo gani, lakini nimwambia dadangu, maana isiwe fumanizi, maana nimefunga mchana huu, kwanza kufumaniana ndani ya mwezi huu itakuwa sio kitu kizuri.
Maana yeye ameleta kwanza.
Na ameniambia ni kitu tu kizuri, nahitaji unisaidie kakaangu, kutokana na mazingira mimi mwenyewe nafunga, ngaona kama amefunga basi atakuwa yuko safi. Muache kusingizia vidonda vya tumbo, ndugu zangu. Watu kila mtu mwezi huu atajifanya anaumwa vidonda vya tumbo, atajifanya anaumwa ila asifunge.
Yeah.
Funga kwa ajili ya Mungu jamani. Miezi 11 yote mtu unafanya madhambi, huu mwezi mmoja tu jamani.
Inabidi utumie kidogo kwa ajili ya swala.
Mwanangu Kidali anapenda kula lakini kakaza kafunga.
Mimi sasa hivi lazima kidari kishuke.
Kidali lazima, yaani huu mwezi lazima tupukutike.
Maana tizi lazima lipoe.
Ha. Naona bidada simuoni. Simuoni na alishaniambia kwa maneno yake, ananiambia anapanda, sasa nashangana. Au ndo ngazi inamchanganya.
Ngoja nijaribu kuna nini.
Kwani mpigie? Kwani mpigie?
Ah, poa.
Kwani mpigie tu. Maana unajua kupanda ngazi watoto wa kike tena mitihani. Ah, yule pale Na yule pale kapokea.
Ngazi ndefu anakuja.
Bidada huyu hapa anakuja jamani.
Ndio huyo.
Eh bwana, tuko pande za Buguruni.
Huyu mwamba lazima amsamehe.
Hivi hapa ndo kwa Mnyamani au darajani?
Hapa ni Buguruni Sheli.
Ah, hapa Buguruni Sheli.
Buguruni Sheli. Kwa hiyo msamaha inabidi utoke.
Dadangu, salamu alaikum. Karibu, sio tusimame kwa hapa hivi maana unajua hapa watu wanapita pita kidogo.
Karibu.
Habari yako dadangu?
Kaa kwa hivi angalie kamera, si ndio?
Sio.
Ugeukie kwenye kamera watu wakuone, eh? Watu wanasubiri wakuone kule, pengine jambo lako itafanya watu waelimike kidogo na nini, umeona eh? Uko poa?
Siko poa kabisa.
Swaumu inasemaje swaumu?
Niko poa.
Fresh. Dadangu mnyonge jamani, kama mnavyomuona anasema siko poa kabisa, swaumu iko poa kiasi. Basi mimi na imani kila kitu kitakaa sawa, tuseme inshallah. Dadangu bambi, ulinipigia simu ukanieleza tukutane hapa, lakini hatujazungumza una kipengele gani, kwamba kinaishia hapa hapa ama kuna sehemu tutaelekea, jambo lako limekaeje?
Kama nilivyokupigia simu nikakueleza, nilipishana kauli na mume wangu. Unajua hichi kipindi cha Ramadhani niliona kabisa nimekosea, kwa hiyo napaswa nikamwombe msamaha mume wangu, lakini kila ninapompigia simu ameniblock. Najaribu kuwapigia simu ndugu zake, wananiambia maswala ni ya kwako na mume wako, yaani
Wamekutupa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wewe ulipishana na mume wako na unahitaji kuelewana naye kwa sababu unafunga, si ndio? Jamani, bidada alipishana na mume wake kidogo, mazingira yalienda tofauti na hii kitu kutokana tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo ameamua kujirudi ili akae sawa na mume wake, tofauti zilizokuwepo basi ziishe ili mambo yaendelee kuwa sawa binsawia. Kwa hiyo ndo sababu ambayo imemfanya mimi anitafute. Sasa sijajua dada yangu, mume wako yeye anapatikana wapi
hakai mbali na hapa.
maeneo haya?
Eh, hapo mbele tu hapo.
Ah, basi kama anatokea maeneo haya basi nafikiri kwa sababu tuko katika sehemu ambayo ni watu wanapita sana hapo ni juani, tusipoteze sana muda hapa, nafikiri tutafute usafiri hapo chini tuelekee, au vipi?
Sawa kaka.
Tunaweza tukatumia usafiri gani?
Tunaenda na usafiri gani?
Hamna, ni nyuma ya KSB hapo tu.
Ah, tunatembea kwa miguu. Jamani, kumbe ni karibu sana, tunaenda door to door.
Sasa muda huu tunaweza tukamkuta.
Sasa anaweza kawa nyumbani.
Anaweza kawepo tukabahatishe bahati yetu.
Kwa hiyo ni nyumbani.
Wewe ukimpigia simu vipi agusi?
Yaani ameniblock kabisa, yaani ameniblock.
Jamani, bidada ametiwa bloku na amesema anapokaa mshikaji ni maeneo ya hapa hapa. Kwa hiyo tunapiga door to door. Basi tuongoze njia ni huko. Basi haina shida. Tuondoke DOP, usikate kamera, usikate video. Kwa sababu ni maeneo haya haya. Zeroki. Dada yangu ameniambia ni kwamba tunashukia wapi sasa huku? Hapa. Dada yangu anasema ni kwamba yeye amezinguana na mchumba wake. Eti mchumba wake ni mume wako kabisa, mshafunga ndoa, si ndio?
Eh, mume wangu kabisa.
Lu, mmegombana muda mrefu kidogo ama Ramadhani hii ama ni muda muda kidogo?
Zilizopita.
Ah, kwa kitambo kitambo eh. Basi mimi nina imani kwa sababu wewe umeamua kujirudi ili mambo yakae sawa, na ukizingatia tupo katika kipindi hiki cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa, au unasemaje mwanangu Zeroki? Eh? Ya, mimi nina imani kila kitu hamna ambacho kitaenda tofauti. So
Naamini naye pia ni mtu wa imani, anaweza kawa pia amefunga.
tuongoze njia, unapitia wapi? Tunapita wapi? Hapa. DOP si wai mbele.
Anaweza kawa pia amefunga, si ndio?
Dadangu umefunga?
Yeye kwanza muhusika, maana unajua mtu mwenye kujali na kuwa na hofu ya Mungu, unajua ni tofauti sana na mtu ambaye masuala ya ibada ambayo hayafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo huenda labda yuko poa sasa hivi, ana usikivu, ametulia na huu ni muda mzuri sana wa kuongea naye.
Lakini dadangu, mwanaume wako vipi? Sio mtu wa shari kama anaweza akatuletea heka heka huko.
Hapana, ni mwanaume mpole, mcheshi.
Sasa kama mpole na wewe mwenyewe umekiri ni mpole, na tuko njiani dadangu, viatu vinaanza kumvuka jamani. Vipi tena? Kimekatika? Basi kishikilie au Zeroki mpe buti. Ah, kwa hiyo sasa utatembea.
Tukitoka tutakuangalizia ustaarabu mwingine basi. Jamani, jamani, picha linaanza, tunaenda huku, viatu vinaanza kukatikia njiani. Sasa kama viatu vinakatikia njiani, jamani, hii suluhu hii ni pressure, dadangu anaanza kukata viatu ama shida itakuwa ni nini eh?
Sijui inakuwaje. Sijui sasa hapo. Ila mimi naamini kila kitu kitakuwa poa. Hii inaonyesha kwamba Ndala yupo katika njiani, ina maana hatoki huku, tunamwacha.
Tuongoze njia zetu tukapotea ni huko. Ndio rudi nyuma kule.
Pita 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 wewe.
Jamani, kwema?
Ukubwa. Poa.
Ninavyoongoza kama vile njia naijua vile.
Sasa kuna njia nyingine zaidi ya hii. Huku.
Mimi napotea, naona kama ukienda unaweza kaona kama umefika. Sasa tukishakaribia dadangu, itakuwa vizuri kama nikianza kufika mimi kabla yako wewe. Kwa tukikaribia utanielekeza kabla hatujafika. Kiongozi, mimi naenda tusielewi.
Wote sasa njia tuijui.
Tukishakaribia
Ni pale.
Uko wapi?
sehemu gani?
Pale tushafika pale.
Ni mlango ule.
Ah, yani
Basi twende. Sasa sikia. Sija mimi twende kwanza. Twende. Sasa kama ni mlango huo, unasikia? Mimi niko natakaje ujue Zeroki. Kama ni hapo, mimi kwa nataka sisi ndo tutangulie kwanza kabla ya huyu.
Kwa mlango amesema ni nyumba ndio hii hapa.
Tutangulie kwanza tukazungumze na mshikaji. Mimi naona itakuwa poa zaidi. Umeona? Sasa unasikia dadangu? Mimi nataka sisi tutangulie ndani. Kwanza tuelekeze, tukiingia humu ndani inaonekana kama kuna
Watu wengi, yani mkifika tu mnaingilia sebleni hapo, alafu chumba chake upande wa kushoto, chumba chake kwa huku.
Ni yani
tukiingia hivi cha ngapi?
Cha mwisho.
Cha mwisho tukienda hivi.
Mkono gani?
Sasa mimi niko natakaje mwanangu? Tuingie. Twende na huyu ama tumuite mshikaji tuongee naye afu huyu aje.
Ah, sasa kwa ajili ya ujirani. Ina maana hii sebule inatumika kwa unaweza kufika hapo tumwache hapa tumwangalie hapa. Kama atakuwa hayupo huyu abaki hapo sebuleni.
Ah, tuingie na yeye sebleni.
Abaki hapo sebuleni hapo sisi ndio.
Kwa tuingie. Sawa. Sasa mlango si umefungwa
Huu mwezi mtukufu shari najua hamna. Naona kama iko wazi. Hodi.
au tuingie tu. Wewe si mwenyeji hapa?
Wewe mwenyeji.
Wewe ndo mwenyeji. Si ulikuwa unaishi huku jamani au?
Hiki kikiumana.
Au ndo unaogopa?
Naomba unisaidie. Naogopa. Unajua nimekosea.
Ah, hamna hawezi kufanya kitu.
Sawa, kwa niingie tu.
Hawezi kuingia.
Au nigonge? Niingie nigonge?
Ingia.
Ah, sebule ni ya wote. Haya. Pita mwenyeji wetu. Kosa mbona sasa wewe mwenyeji jamani afu unakaa mbali, mimi sielewi. Ndo tunaingia mlango huo au vipi? Mbona unaogopa? Usiogope, si umekuja na sisi hapa.
Haya, umesema niingie. Umesema chumba cha ngapi cha mwisho?
Usiogope kilaza.
Cha pili kutoka mwisho kule.
Ah, tusiende, ni bora aje hapa eh.
Mimi ngoja nimchukue afu mambo yasiwe mengi.
Mchukue basi. Sasa sawa.
Bana hapa ndo sebuleni. Huko si chumbani?
Basi kwa tukae.
Ngoja niingie basi.
Sasa tukamchukue tu.
Kama nisije nikarudi na sasa utamuita hamna mtu hapa.
Ah, mwite tu, mwite tu. Anakuja. Sikakwambia mlango ule kule mwisho kagonge.
Ah, hapo.
Sina viatu kabisa bwana. Si tukae. Mimi nafikiri kaa tu hapa chini. Ndio peace kiasi, tafuta sehemu ukae bwana. Tukae tu bwana. Ulikuwa unaishi hapa si ndio? Usijali mami, nakuona unaogopa, unatetemeka. Ulifanya nini wewe? Moja niambie ulichokifanya ujue. Umeniambia tu umetofautiana na mtu. Ukuja kuomba msamaha.
Naomba nisamehe na mimi, yaani nimeshindwa kuongea.
Zungumza. Kwani ulichokifanya kitu gani kikubwa kiasi gani mpaka unahofia hivyo? Dadangu jamani anaogopa. Anatetemeka.
Kwa mwanaume wako anakuja. Tulia, acha uoga.
Ah, ni sawa.
Haujaua mtu, shida ni. Bwana kwaje brother? Bwana samahani maana tumekuvamia bila taarifa ndugu yangu. Na sisi ni wageni wako bwana.
Ah.
Kaa sasa tu nani?
Subiri kwanza. Brother,